Halo Jose, habari ya asubuhi.
Yes. Hey. Nzuri sana.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe kutoka Radio 47 hapa.
Hey, my brother vipi?
Fiti mwa braza.
Poa my brother.
Na wewe unaitwa nani mwa braza?
Nito Jose.
Jose, uko upande gani baba?
Jose kutoka Voi.
Nimekuona umeingia bana katika penzi mita, unalia kweli, yani unahurumisha mpaka nikaona ai, kwani nini kinaendelea? Lakini man,
Hey.
uko Voi upande gani baba?
Voi kana.
Uko Canaan eh?
Mazee.
Naiona Canaan hapo hivyo upande wa Caltex hapo mbele naiona Canaan.
Hapo hapo.
Sasa shida nini Jose?
Kile bwana, mzee niko na mrembo hapa.
Eh?
Mrembo bwana, nilikuwa Facebook na pitia Facebook hapo.
Okay.
Nikapatana na mrembo hapo bwana.
Okay, kwa hivyo ulikuwa katika Facebook pale una enjoy enjoy kidogo, una enjoy enjoy kidogo pale, kidogo pap ukamwona mrembo.
Kamwona mrembo bwana.
Wajua tena nikija kuangalia Jose pale vile si ati ndo mrembo wa kwanza ulimuona Facebook. Mbona huyu alikusimamisha paka ukaona ai, wacha nimwangalie kidogo.
Mrembo bwana nilimwona dogo sawa.
Eh. Yuko sawa kivipi Jose nawe?
Mtoto wako sawa, mrembo fresh, yaani mzee kila kitu, sio mambo yangu tu.
Okay, nini kilikuvutia sana mabraza?
Sasa nilivyomuona
Eh.
nikamtumia ka message pale,
Eh. Au unanipeleka haraka, achana na ka message.
akanijibu, tukaongea.
Nini nilikiona, nini kilikuvutia?
Ile ile tu profile picture ilikuwa tu sawa.
Okay, kwa hivyo ni urembo tu, ni urembo wa macho, urembo wa sura
Mtoto ameumbika.
ndio ulikuvutia pale.
Bana.
Kidogo ukaona kwamba hawezi kuvumilia, ukaingia kwa DM pale.
Kaingia kwa DM pale,
Ehe, ukasema nini?
akamsalimia, akanijibu.
Okay, ulimsalimia vipi?
Salimia tu hai.
Ulimpiga hai, alafu
Akanijibu hai tu, tukaendelea kuongea hivyo.
mkaongea nini sasa after hi ukamwambia nini?
Mwambia bwana dada, umenipendeza, naweza zungumza? Akasema ni sawa. Nikamwambia nitumanie namba ya WhatsApp.
Ehe.
Akanitumania namba WhatsApp hapo.
Ehe.
Kama video call tukaanza kuongea vizuri.
The same same day.
The same same day.
Kwa hivyo the same same Jose tulisema tu hi, akaregesha hi tu.
Nikamwitisha namba.
Ukamwambia dada umenipendeza, tuweza ongea, akasema sawa.
Akasema ni sawa.
Hakukuuliza ai, wewe ni nani, sikujui, you are a stranger na kadhalika na kadhalika.
Hakuwa aliniambia, lakini nikamwambia hapo katika kuongea ndo kujuana.
Okay. Sasa akakutumia namba WhatsApp la pale vile, ukamvideo call straight away.
Na video call straight away.
Ulichokiona katika Facebook ndo bado ulikiona katika video call.
Ndio hiki huko.
Eh?
Ndio hicho hicho.
Na sasa akikupigia video call alikuwa yuko home ama alikuwa yuko job?
Alikuwa kwa nyumba.
Alikuwa yuko kwa nyumba peke yake.
Alikuwa peke yake.
Alikuwa amevalia aje?
Alikuwa amevaa tu ka dress hapo, kalongi.
Alikuwa amevaa ka dress pale.
Na kalongi hapo.
Haya basi, mtoto tayari mko katika video call. Sasa ukamwambiaje?
Kaongea tu kama yaani ile kujitetea tetea hapo.
Ukajitetea vipi Jose bwana? Ai?
Hakujitetea tu yani mwanaume yani.
Ukamwambia unakupenda au nimekuona nikakupenda na kadhalika na kadhalika.
Mambo kama hayo sasa.
Kipulupulu akasemaje?
Mtoto akasema okay, haina shida, tutaongea zaidi pia.
Okay, akasema haina shida.
Haina shida.
So straight away mkaanza mapenzi hapo.
Tukaanza mapenzi hapo bana.
Sasa mkama na video call mnaongea mnaongea mnaongea.
Tukaongea tukaongea. Sasa niko na ndugu yangu mwenyewe anapeleka hizi matransit.
Anapeleka matanki.
Bro, niko na bro mkubwa anapeleka matransit sasa.
Matanki nini nawe?
Matransit, transit.
Oh, matransit eh?
Nikamwambia sasa, nikamwambia alikuwa Mombasa.
Eh.
Nikampigia nikamwambia bro vipi, akaniambia fresh, nikamwambia nataka unichukue Nairobi.
Eh.
Kuna kitu nataka nikaangalia. Akaniambia sawa, nitakuchukua wakati napanda hivyo nitakwambia.
Okay.
Unaona?
Eh.
Sasa mrembo nikamweleza nitapanda hivyo.
Eh.
Akaniambia kwa nikawezi, nikamwambia sawa, nitakuja hivyo nitakutafuta.
Kutamtafuta.
Nitamtafuta, unaona?
Ndio.
Ka hapo kidogo kidogo bro kweli akakuja tukaenda.
Akakuchukua hapo Caltex hapo.
Akanichukua akanishukisha mimi Mlolongo hapo.
Okay.
Hapo ngachukua ndio huyo mpaka Kawesi.
Okay, kwa hivyo mtoto anaishi Kahawa West.
Hapo ndo anaishi.
Kwake ama kwao?
Aliniambia ni kwao.
So ukashukia, mbona ulishukia Mlolongo?
Bro alikuwa anapita, alikuwa anasimama, sijui alikuwa anasubiri nini hapo.
Mlolongo.
Sasa mimi alivyokuwa anasimama hapo nikamwambia sawa, hata mimi tayari nijiendeleze hapo, mimi mwenyewe niko sawa sawa.
Huyo bro wako pia lazima tumchunguze huyo. Kwani alikuwa anakaa sana Mlolongo?
Sijui.
Alikuwa anachukua si kusimama, kwani alikuwa anakaa sana Mlolongo?
Sikuelewa mambo bana.
Ukaamua hutaki kuingia katika biashara zake.
Kaamua kwa sababu ashanisaidia nimefika huko, si mbali sana.
Mwabrasa ndio huyo basi, ukachukua Uber mpaka na Nairobi West pale vile, Kahawa West.
Sasa nikafika hapo, mtoto ile nampigia akaanza oh sijui nini, tena tulikuwa tunaongea vizuri. Naanza kusema oh mara niko busy mpaka jioni. Kaambia sasa mbona wafanya hivyo tena?
Hivyo ushafika Kahawa West bro.
Safika.
Sasa amekwambia uende wapi Kahawa West?
Kuna mahali hapo alikuwa ameniambia tutakutana hapo, kuna flyover nyingine fulani hapo aliniambia tutapatana.
Okay.
Sasa hapo alipokuwa anaanza kuniambia eti mara yuko busy tena sijui nini, nikaona huyu hata hapa labda hapa anadanganywa hapa labda ni uongo.
Na sasa mabraza, hivi ukitoka Voi ukianza safari na bro wako ulimpigia ukamwambia nishaanza safari?
Nilimpigia tulikuwa tunaongea, hata tukiwa tunaenda tulikuwa tunaongea vizuri.
Kwa hivyo ukafika Mtito pia ukamwambia kwa hivi sasa niko Mtito.
Nimwambia hata tukiwa tunaenda nikamwambia ndio huyo napita kiboko, ndio huyo hivyo tunaongea fresh.
Kwa hivyo na sasa kwa hivyo ulikuwa unaenda upige kambi kwake ama ulikuwa unaenda umsalimie urege zako Voi?
Mimi hata kaende nimuone, yani niaminie ni ukweli ama ni simu tu inamdanganya.
Na kulala ulikuwa ulale kwake?
Ya, singelala kwake. Lakini wewe nimejipanga, nilikuwa nimejihami.
So ukafika mpaka Kahawa West hukumuona kwa ufupi.
Sikumuona, akaniambia ako busy. Mimi hata nikakasirika nikaachana naye, nikamwambia sawa, siku nyingine, siku nyingine.
So mshai kuonana?
Sasa toka hapo hatukujaionana. Sasa juzi hii mazishi ya mzee ya baba. Nikapata tena kabest hapo, akaniambia vipi bro, nikamwambia poa, akaniambia si tupande hivi juu Nairobi, nikamwambia sawa. Tukapanda mzee pale tukaingia Kasarani. Sasa pale jamaa nikamwambia nataka nifike town, so niachie gari nikaangalie kitu. Akaniambia sawa bro, haina shida, gari ndio hii chukua. Kaingia pale town, mtoto nikampigia nikamwambia niko mtaani tunaweza onana, akaniambia ndio.
Okay.
Kidogo kidogo nikamwambia sasa uchukue Uber ukuje town. Akaniambia sawa, ngoja kidogo na kujibu. Tukaniambia nijibu, mtoto akaingia mteja tena, nikashinda sasa balaa gani hizi.
Sasa hata pia my brother hapa kweli unasema kwamba uko na dem kweli unaenjoyiwa hivyo, unakuja mara kadha. So mshai kuonana ama hamjai kuonana?
Hata hii kuonana hivyo, lakini sasa na yeye mtoto bana.
Sasa kama hamjai kuonana Jose, kama hamjai kuonana ni girlfriend yako aje? Ni mtu wako aje?
Mtoto vile tunaongea kwa sawa.
Kwa hivyo ni mtu wako tu kwa kuongea.
Nampenda, yaani tunaongea tu kwa sawa, lakini alafu sasa pia hapo katika kupanga mambo na kuonana anapanga vizuri, lakini sasa ikifikia nimefikia Nairobi sasa hapatikani sana, nikawa na ndio nataka nijue hivi ni kweli ama
Ah, my brother unaenjoyiwa tu, acha nikukonfirmie, lakini my brother unaenjoyiwa nawe. Acha tu nikukonfirmie tu.
sasa brother.
Acha nikukonfirmie tu, lakini hapa naona hapo unaenjoyiwa bro. Yaani mtu mjaonana. Ushapiga tip mara mbili Nairobi. Haumuoni. Ai. Acha nijaribu kukutafutia lakini hapa. Acha nijaribu kumtafuta lakini hapa. Na kama unasikiliza pia ongea tu na mimi, ongea tu, mwambie tu ukweli. Mwambie tu ukweli, acha kupanda ma transit ya watu hapa daily unasumbua madereva watu wa matrela. Kia Nairobi neke Nairobi. Simu yake ni Tana. Anaitwa mtoto Natasha. Mtoto Natasha toka Nairobi. Hiyo ni simu ya Natasha. Wacha tusikie. Hello Natasha.
Hello. Yeah.
Good morning darling.
Morning.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Hey, jamani uko na kasauti katamu.
I like it, I love it. Ushai kufikiria maybe kuwa mwanamuziki na hii sauti yako, Natasha?
Yeah.
Ushai kufikiria kuwa mwanamuziki na hii sauti yako, mam?
Ah, baba kujaribu.
Hujaijaribu kuwa mwanamuziki?
Ah, ah.
Ushai kufikiria kuwa mtangazaji kama Captain Mwashumbe, Natasha?
Ah, baba, pia nijaribu.
Ushai kufikiria maybe kama kusoma habari? Unajua najaribu kuimagine, eh?
Aha.
Najaribu kuimagine sasa ni Natasha ameingia katika chumba cha habari, alafu anasoma usahishaji wa mitihani ya KPSEA na JSEA kwanza leo.
Aha.
Alafu Kenya kuvuna kutokana na ziara ya Rais Ruto nchini Qatar. Mkutano wa pili wa UN ukianza. Jina langu ni Natasha. Ushai kufikiria hivyo labda, mami?
Nini?
Ushai kufikiria kusoma habari?
La, hapana.
Mimi nakwambia leo Natasha, bila kukudanganya, uko na sauti tamu ya usomaji wa habari.
Aha. Asante.
Yani uko na sauti tamu, yani mpaka hata unaweza kukimbiza mtu kama BTS Maganga mbio sana, Natasha.
Ah,
Mama, uko pande gani, mama Natasha?
niko pande ya Kawe, Nairobi.
Uko kazini ama uko nyumbani?
Ah, niko nyumbani.
Ngoja nikuulize aje Natasha. Do you work?
Mhm. Yeah.
Unafanya kazi, eh?
Yeah.
Unajua mimi kama Captain Mwashumbe kazi yangu naweza kusema ugumu wa kazi yangu ni kurauka, because imagine every day lazima niamke saa 9 asubuhi.
Aha.
Lazima nirauke saa 9 asubuhi, lazima nijipange, lazima nifikirie nitaambia nini wa Kenya. Yani hiyo ndo challenge sana maybe katika kazi yangu, ugumu wangu. Kazi yako, ugumu wa kazi yako ni gani, mama?
Yangu saluni.
Yes. Oh, kazi yako ni saloon.
Yeah.
So challenges za saloon zinakuwa ni gani, Natasha?
Ah, kushuka
Ehe.
na pia kuweka nail.
Kwa hivyo ile vidole vinachoka kusonga mtu karibu 5 hours unasonga mtu.
Ah, si kila siku, ni kubahatisha.
Unajua mi sometimes nikiwa na pressure kazini, eh?
Aha.
When I go home I'll sit down with my wife, eh?
Mhm.
Nimwambie mama mazi, leo kazi imekuwa ngumu bwana. Yaani leo pressure imekuwa kibao na kadhalika na kadhalika.
Mm. Aha.
So wewe, do you share pia with your husband?
No, I'm not married.
Okay, do you share with your boyfriend?
Not.
Do you sometimes maybe sit down with your boyfriend umwambie the challenges zile ambazo una undergo kazini?
Yeah, huwa namwambia, but si zote.
Ukimwambia huwa ni mtu wa aina gani? Ni mtu maybe anakukonsole, anakuambia don't worry, don't worry, siku moja itakuwa poa. Ni mtu ambaye anakukonsole?
Hapana.
Anakuambia nini ukimwambia kwamba zile challenges unazipata kazini?
Eh, mi sijali.
Anakuambia usijali.
Yeah.
Ah, that's a good man. That is a good man. Yeye pia yuko pia Kahawa West?
Yeah. No.
Yeye yuko upande gani?
Yeah, sasa na work side za Mombasa.
Oh, yeye ana work site za Mombasa.
Yeah.
Mombasa ni kubwa jamani, Natasha, upande gani Mombasa?
Sijui exactly.
Unajua pia mimi nimelelewa Mombasa, mimi nimelelewa Makande, kuna pale kunaitwa Makande Mombasa.
Huh? Sidhani kama najua exactly.
Wewe hujui Mombasa pale vile, eh?
Eh, uh-uh.
Anaitwa nani ndugu yangu kutoka Mombasani?
Anaitwa Brian.
Anaitwa Brian kutoka Mombasa.
Yeah. Yeah.
Unampenda sana Brayo, eh?
Of course.
Mmekaa na Brayo for how long?
I think say like 3 years.
Kwa hivyo Brayo akija Nairobi anakuja kwako.
Yeah.
Analala kwako.
No, kwao.
O, analala kwao.
Yeah.
Kwa hivyo mkitaka kukutana nyinyi inabidi hiyo siku unaji excuse nyumbani unakutana na Brayo.
Yeah.
The last time umekuwa na Brayo ni lini?
Ah, kitambo.
Ni kitambo, eh?
Yeah.
Asante sana. Kitambo lini umekuwa na Brayo?
Mhm. Hey, siwezi kumbuka.
Eh?
Siwezi kumbuka.
Asante sana. Msalimie basi hewani Brayo asikie raha akiwa uko upande wa Mombasani.
Sawa.
Msalimie, mpatie salamu Brayo akiwa Mombasani pale vile anakusikiliza maybe.
Ah.
Hello?
Aya, namsalimia tu. Ajui nampenda.
Unamsalimia?
Yeah.
Asante sana. Thank you very much and all the best, Natasha.
You too.
Asante sana. Kata simu mama. Jose kutoka upande wa VI.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Wabraza.
Please record after the beep. Press any key to stop the recording.
Wabraza, hata ukate simu, hakupendi, hakutaki, anakuchukia.